Kwa siku ya leo tumekwenda kuhamasisha vijana, jumuiya ya vijana na kuingia katika eneo la shule ya msingi Muivaro na kuhakikisha kuweka hali ya usafi, kwa sababu shule hii ilifungwa kwa muda mrefu kwa ugonjwa hatari wa COVID-19. Lengo letu kubwa la kufanya usafi ni watoto wanapokuja shuleni tarehe 29 kwa maelekezo Mheshimiwa Rais, waingie shuleni wakiwa katika mazingira ya safi, na kikubwa zaidi wanapoingia katika masomo wawe katika mazingira ya utulivu, kwamba wanaenda kwenye masomo peke yake, hawaendi kwenye kwanza usafi ndio waingie darasani, wanaingia kwenye masomo moja kwa moja na kupata walimu. Kwa siku ya leo ninafurahi na heshima kubwa ya kata ya Ambureni. Kata ya Ambureni, wakina mama wamejitokeza kwa wingi, vijana wamejitokeza kwa wingi, hususan vijana wa bodaboda. Pongezi ninalokwenda kutoa kwa wakina mama wa kata ya Ambureni, kijiji cha Shangarai, pia vile vile kwa vijana wa bodaboda walioko ndani ya kata ya Ambureni, ninawapongeza sana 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 sana. Sina cha kusema zaidi ya kusema ninawashukuru, na tuweze kupeana joto vivyo hivyo kwa ajili ya kukita kwenye swala zima la elimu. Tunamwamdhihirishia kwamba Mheshimiwa Rais, sisi kazi tunapiga na elimu tunaendelea na elimu zetu. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kutupatia kaka Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Mkuu wa wilaya ya Arumeru tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mkuu wa wilaya anasimamia mambo mengi, elimu hapa Meru tumekwenda sawa sawa.
Sisi kama umoja wa vijana ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali inatekelezwa. Hivyo tukaona ni vema tuungane na wananchi hawa ili kuweza kutimiza ahadi hii ya kukamilisha usafi siku ya Jumatatu, wanafunzi wanapoingia shuleni wakute mazingira ni safi, waweze kusoma bila bugza yoyote na kufanya sera ya elimu kuzidi kumea. Nitoe wito wangu kwa vijana, tuwe tunajitokeza katika shughuli za kimaendeleo katika jamii, ili pindi tunapokuwa tunajinadi tuwe tuna la kusema. Sisi vijana wa Umoja wa Chama cha Mapinduzi sio vijana ambao tumelelewa katika kukosoa na kuropoka ropoka. Sisi tumelelewa katika misingi ambayo tunajenga hoja na kuweza kutetea jamii.
Kwa siku ya leo tumeona jambo jema na ushirikishwaji mzuri ambao umetupa moyo sisi walimu na wafanyakazi na wanafunzi wa kuweza kuanza masomo vizuri. Tumejipanga vema siku ya Jumatatu kuanza masomo. Tayari tumeandaa vitu husika kama afya, watu wa afya walivyotuelekeza. Tuna ndoo kwa ajili ya maji, tuna sabuni, vitakasa mikono.
Nimeona nijitokeze kwenye hizi kazi kwa sababu shule inafunguliwa tarehe 29 kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu wadogo zetu wanasoma. Hasa kulikuwa kuna kazi kubwa, shule haijafunguliwa siku nyingi, uchafu umenani. Tukaona na sisi dereva Toyo tujitolee kwa kuonyesha moyo na kumsapoti rais. Tukaja kujitolea kufanya usafi ili wadogo zetu watakapokuja tarehe 29 wasome kwa raha zote yani.
Naitwa Jafet Joseph Jackson, diwani wa kata ya Ambureni anayemaliza muda wake. Sisi tumepokea maagizo kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais na sasa tuko kazini. Tumefanya kazi ya usafi wa shule, kwa hiyo wiki ijayo shule inaanza rasmi. Ombi langu kwa wazazi ni kujipanga, kuhakikisha kwamba wazazi wanakuwa karibu sana na shule, chakula kisikosekane, maana walimu wamesema wanakwenda kufundisha watoto. Sasa niwaombe wazazi kwamba kila mtoto anayepaswa kula shuleni kama ilivyo desturi wapeleke chakula mapema, maana muda wa kufundisha watoto huenda umeongezeka mpaka jioni. Kwa maana hiyo ninawasisitiza wazazi wawe karibu sana na walimu, kwa sababu hichi kipindi unakumbuka wakati wa corona yote hii maneno ilipotokea watu shule zilifungwa. Kwa hiyo watoto wetu ili waweze kufanya vizuri ni lazima tuhakikishe tuko karibu na walimu sisi kama wazazi.